Ile umbile la mwili, tumbo, mguu, goti, una reflect na una reflect na stones katika nguo. Kuna sasa mimi nakuelekeza stones.
Yaani madini.
Yani kama madini, yani kama kwenye kitovu hapa unakuta kuna kama ni almasi. Kwa mwanga kila taa inabadilika na ile stone inabadilika rangi. Dress code ya kwanza inaenda kuandika historia, lakini la pili, namna mwenyewe binafsi anakuambia this is not, hii sio wedding, hii sio harusi, tunaenda kupati. Sasa jiulize tutapati vipi? Usifikiri kuna mtu atashika mic yo sijui nini, hapana.
Show hamna.
No show, hakuna mtu anakuja mbele unakuja na hela zako, cheki zako fake pale, no. Yani namna ilivyoandaliwa. Alafu baada ya pale tukio litakaokuja barabarani. Tumeweza maharusi barabarani watatembezwa na magari. Maharusi barabarani watatembezwa na magari ya wazi, si ndio hivyo? Lakini kuhakikisha kuna barabara zitafungwa.
Okay.
Zitafungwa kwa ajili ya kufanya
Ndio sijui, hiyo ni surprise. Mimi mwenyewe sijui.
Okay.
Na kuna nyumba za watu ambao msafara utapita hawatopika. Yaani kuna nyumba za msafara sehemu ambao unapita kama kuna makazi ya watu hawatopika.
Kamwaga vyakula.
Sijui. Hiyo ni surprise. Ndio maana nakwambia ina utofauti.
Sasa utamuelewa.
Wanaweza wakawa matajiri wengi wameingia kwenye masuala ya ndoa, lakini ndoa anayoingia Billnass na Nandy ina upekee, wanasema unique.
Okay. Unataka kusema kwamba watawafunika Harmonize na Kajala. Hii ndio itakuwa expensive harusi kuwahi kutokea Tanzania. Harmonize hafiki hapo na Kajala.
Kwa sababu Harmonize na Kajala bado hawajaoana.
Wewe unavyoangalia.
That engagement ndio maana anaangalia mchezo sasa, anaangalia wanapopatika vipi.
sio darasa.
Anaangalia mchezo kwa sababu kamvisha pete, Afrika imesimama. Sasa mimi nilijiuliza Billnass na Nenga atafanya nini? Kwa sababu Harmonize ni pete tu ile. Ulimwengu umesimama. Ulimwengu umesimama. Sasa yeye atafanya nini? Ndio maana atafanya kitu extra. Na nisikufiche atakachokifanya Harmonize naye atakuja kujibu.
Na Kajala.
Na Kajala.
Sasa imagine labda harusi ya Diamond na Zuchu. Imagine hapo.
Acha wewe kuzungumzia vitu vya maana, vitu ambavyo vinaenda hai. Unapozungumzia angalia mtu anamuoa nani, mtu anamuoa nani. Tunaangalia, tunazungumza unaoa mwanamke ambaye anaweza kusimama akaonekana.
Mastaa wote wale.
Unamzungumzia Nandy, anasimama unamwona mtoto ana sura nzuri, uso wake mzuri, hata hajapaka makeup, ana kashape kazuri, kaendana na mwili wake. Unamzungumzia Kajala na uso wake mzuri, ana nyama zake.
Kwamba yaliyotajwa na sura nzuri.
Tuzungumze vitu vya maana jamani.
Umekuwa karibu pia na Fred Vunjabei, tajiri tunamfahamu vizuri kabisa. Unafikiri kwamba anaweza kuja kulipa hii harusi ya Billnass na Nandy?
Harusi sio kwapa.
Kwa nini?
Yaani useme kila mtu atafanya. Harusi sio kwapa.
Wengine sio waoaji.
Sasa ana kingine.
Tunazungumzia harusi sio kwapa. Yaani usione Mwijaku kaoa anaishi kwenye ndoa yake vizuri. Huwezi kila mtu akaingia kwenye ndoa. Kuna watu Mungu ameumba sio kuoa.
Sasa tuvute picha labda wa Freddy na wakarudiana na Hamisa.
Hawezi, Hamisa hawezi kukubali kulia na Fred. Hamisa is something else. Yuko mbali sana sasa hivi Hamisa. Yaani na kama Hamisa atataka kudestroy career yake ni kurudisha kulala matapishi yake. Na iko kitu kwa Hamisa hakiwezi kutokea, I'm telling from the, yani leo hapa nimekwambia niko hai hata nikifa. Siku mimi nikifa Hamisa akirudiana na ex wake njoo nifuate kaburi kwako sema Mwijaku amerudiana Hamisa. Nitainuka nitaenda kumpiga makofi.
Fred sio Mwijaku. Au ni Mwijaku tena?
So mimi si kaka yake.
Mbona Kajala ameweza kurudi kwa Harmonize?
Sio kwa Hamisa, mimi ndo ninakwambia. Hamisa ni mtu, nisikilize.
Akipewa range kwa kwenye mabango
Hamisa sio, ngoja kwambie. Hamisa sio mtu ambaye labda unaweza ukamfanya kama banzoka hilo kwa ujue. Hamisa ni mwanamke ambaye ana focus. Hamisa kila mwaka anaweka mipango yake.
Okay.
Hamisa anaweza kukwambia my brother, mwaka huu natakiwa nihudhurie event tatu. Mwanzo unaweza ukajua ni muongo. Hamisa akwambia tena mwaka huu unahudhuria event tatu. Katika event tatu, event moja ya kwako. Ufanye usifanye, sita replace. Anaweza. Ushamwona Hamisa kwenye shughuli zisizoeleweka.
Yes, ilikuwa mwisho ya birthday ya Gigy Money pale nani nani.
Gigy Money birthday.
Ile aliiweka kwenye plani yake. Na kuelewesha. Yaani Hamisa sio mtu mtoka. Ndio nakwambia Hamisa ni mtu ambaye ana focus. Akisema hichi ndo anakifuatilia.
Okay.
Ninapokuambia Hamisa hawezi kugeuka nyuma. Namaanisha. Alafu sasa hivi Hamisa ni mkubwa sana.
Okay.
Tayari anafunguka, ana mipaka, yeye kasha anafanya vitu vikubwa huko.
Hivi
Aje amrudie mtu ambaye bado anapambana huko na kina Tesi, sijui kina nani.
sawa.
Acha ni kumdharaulisha Hamisa.
Okay, sawa Mwijaku.
Hamisa is something, ngoja kwa niweke clear. Is something else.
Okay.
Kuna watu wakusema unaweza wakafuata kauli ya sio Hamisa.
Tesi hapo kwenye Tesi hapo umesema Tesi anasikaje?
Hata Mara ngapi Tesi anaitwa na bwana mkubwa mlomtaja anaitwa na wanasalimiana fanya lolote. Hamisa hawezi kumpigia simu akamuita hivyo. Yaani mwambie nakulipia frame ya duka, Hamisa mwambie nakulipia frame ya duka. She don't need that. Alishavuka huko.
Okay.
Ni jibwasha lukubwa. Ndio wewe muangalie tu mnyonge mnyongeni huyo mlomsema nani Fred. Chukua Fred mweka na Hamisa hivi. Fred huku Fred huku mweke Hamisa. Sawa? Huku Fred huku Hamisa. Mweke hivi. Alafu angalia mtu alofocus.
Hela naongea mzee.
Wewe unafikiri Hamisa ana hela?
Kwa hiyo unampigia Fred?
Hivi unamuelewa Hamisa wewe?
Ah, si ndio?
Unajua jalizo nyinyi hapa, ngoja niwaambie. Nyinyi waandishi mna kawaida moja. Mfano kama nimekuja hapa nimeshika milioni 2 hapa, nikiwa hapa nyinyi mtahisi nina hela. Si mtaondoka, ah, yule ana hela ule. Kafika katoa milioni 2 katupa hapa. Ndio fikra zenu. Utajiri wa mtu unakuja kwenye investment.
Hamisa kawekeza nini?
Utajiri ndio unakuja, utajiri wa mtu unakuja kwenye investment. Investment Hamisa kawekeza. Nyinyi hamjamjua kwa sababu Hamisa sio muongeaji. Najua hapa atachukia. Lakini miongoni mwa watu ambao wamewekeza kwenye ardhi ndani ya taifa hili ni Hamisa. Mimi amenisurprise sana. Mbali na amewekeza hivi, mnajua kama Hamisa analima, ana mashamba makubwa, mnajua?
Mashamba wanazo mpaka kina Masanja.
Sasa pesa ya Masanja unafikiria mchezo unaweza kufananisha na mtu wako?
Sasa vitu vinaonekana Mwijaku.
Nishike bwana. Ndio maana nakwambiaje, Hamisa sio mtu wa kupenda kuweka ndani, amefocus. Mwezi wa 12 kuna tukio atalifanya Hamisa kubwa. Wewe utanitafuta mwezi wa 12 mwaka huu hapa utakuja utanifuata, unaniambia Mwijaku ulisema.
Sasa
December 2022.
Desemba 2022 tunauaga mwaka, atafanya tukio moja kubwa sana.
Tushaiweka kwenye historia.
Ekeni katika kumbukumbu zenu.
Sasa Mwijaku ulimponda sana Steve Nyerere, si ndio? Kwamba hawezi kuwa msemaji wa harusi ya Nandy. Sasa Mwijaku unajua watu wanakuwa na maneno kwamba Mwijaku naye kigeugeu. Sasa wewe leo umesema kwamba hawezi kuwa msemaji. Leo tunakuona uko naye tena ni kiongozi wako.
Mimi nipo kwenye upande wa ukeni, yule upande wa kiumeni. Nimeitwa hapa nitakataa kumwakilisha Nandy. Ndio maana upande wa familia ya Nandy haijamkubali Steve kuwa mwenyekiti. Steve ni mwenyekiti wa ile harusi ya tarehe 16.
Ya Billnass.
Tukio ya tarehe 16 ya Billnass. Hayupo kwenye matukio ya bibi harusi. Sisi mimi nipo matukio ya ukeni ambayo tunaanza tarehe 8, tutafuata ndio tupo huku.
Sasa wewe ilikuhusu nini kuingilia?
Mimi nilikuwa niingia kwa sababu nimeona Billnass anapotea, anayatafuna matapishi yake. Kwa nilitoa wazo, silazimishi ushauri wangu auchukue au usiuchukue. Nilichokifanya sisi kama, kwa sababu Nandy hajakubaliana na hicho kitu. Nandy hajakubaliana nacho. Tena naweza nikampigia hapa. Naweza nikampigia hapa Nandy. Hajakubaliana na hicho kitu. Hajakubaliana nacho kabisa.
Sasa yeye anamhusu nini? Na yeye si upande wake.
Sasa ndio maana mimi nimesimama upande wa Nandy, sisi hatukukubali.
Sasa kwa nini hajakubali yeye?
Hajakubali kwa sababu tabia na mienendo ya Steve inajulikana.
Labda
Nani asijue? Nyinyi hamjui mienendo ya Steve?
mpigie Nandy hapo.
Yaani kuhusu mchango ama?
Mpigie Nandy.
Kuhusu michango anakula.
Ah, kula kweli kumbe.
Michango anakula. Haifiki sehemu husika. Kaka yako nakupigia simu. Mambo vipi kwanza?
Poa.
Sisi ukikeni tulimkataa Steve. Upande wa kiumeni wao wamemkubali Steve na leo ametoa tamko kuelekea kwenye harusi. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa nini ulimkataa?
Nashukuru sana. Ngoja, huyo hutaki kuambia. Sasa tukio letu la tarehe 8 nilisema yeye halimuhusu. Uongo kweli? Yeye asubiri tarehe 16. Uongo kweli?
Tukiwa nani?
Tukio letu la tarehe 8 la mwezi huu la bibie la kwako wewe,
Tarehe 8 kibao kata, tarehe 10 ni kitchen party.
Shusha kidogo.
ambayo halimuhusu yeye
Hilo mwenyekiti alimuhusu.
kabisa. Umesikia? Nashukuru sana, asante. Mmeamini? Mwenyekiti halimuhusu mambo yetu.
Sasa atasema halimuhusu kwa sababu yeye hayupo kwenye upande wa kike.
Sisi ukikeni ndio nimekwambia, hata kiumeni yeye atakuwa na dili na watu wa Billnass.
Okay.
Hata siku ile pale, ndio maana mimi nipo kwa sababu ya siku ile ya tukio.
Sasa kama watu hawachangi atakulaje hela?
Ndio nikwambie hasa hapa nakwenda kuondoka na bidhaa, kwa sababu harusi haina mchango, anaenda kuondoka na bidhaa. Kuna vinywaji, vinywaji baridi, vinywaji vikali, anakwenda kudina kwa sababu kwa tetesi nilizozipata ameshaanza kuongea na makampuni ya kupeleka pombe akauze.
Kwa anachomoa pale anapeleka huko.
Hajawahi kuwa salama mwenyekiti. Mimi yule ni swaiba wangu namjua. Upande wa kiume sijui Billnass kamwamini vipi. Kwa sababu Billnass nilimwambia haya maneno unayakumbuka haya hapa. Nilimwambia Billnass haya maneno unayakumbuka, ngoja.
Umescreenshot eh?
Ngoja nakuwekea uyasikilize hapa. Nilimwambia Billnass haya maneno unayakumbuka?
Kwa sababu ni mtu ambaye alitangulia kuongea kabla ya kufanya vitu vingine.
Ongeza sauti.
Alafu Steve shule yake ni darasa la pili. Ukiuliza watu wa Kinondoni namjua, aliishia la pili Msufini na alishindwa kuendelea kwa sababu kilio kidogo dogo watu wakajua ni kitedi bea, wakakifukuza huko shule. Kwa sasa hivi shughuli pekee ambayo anajua kwa sababu anaongea sana ni shughuli ya kusanya rambirambi ambayo haimgharimu chochote. Mtaji wake ni daftari, hata akiwa ana kalamu anaweza kufanya kwa sababu anajua kuclaim majina ya watu.
Billnass huyo.
Akiwa tu na daftari anafanya shughuli zake. Na kinachomchanganya mwaka huu tumezika watu wakubwa mapema sana.
Basi tusiendelee sana. Hiyo kauli ya Billnass nisikilize, bisi dhidi ya mwenyekiti ambaye alimteua.
Sasa kwa nini ukamtimua?
Mimi niwaambieni tu, Billnass anatafuta suluhu, lakini hana nia kumfanya kuwa mwenyekiti.
Sasa Mwijaku.
Wewe mwenyekiti gani upewe majukumu? Unaenda kusimamia vinywaji?
Sasa Mwijaku, mmeongea hapo mpaka mmeongea na watu wa Aljazira mko naye. Na leo namwasha.
Of course. Sikatai. Sasa pale si wamekaa mume na mke wamepanga hivyo. Request zimeenda kwao. Billnass anamwambia mwenzie, Minandi ananiambia mimi. Sikia mtu anamwambia mtu wake sasa.
Okay.
Unajua huwezi kuingilia. Yule Billnass anafika mwenyewe anamwambia mtu wake huko, Nandy ananiambia mimi.
Sasa Mwijaku,
Nitakataa Billnass sio ndugu, kwa sababu kuna ndugu zake wengine si hatuwataki Billnass.
okay.
Kwa upande wa kiukeni. Ana ndugu yake wa kiume Nandy hamtaki kumuona.
Okay, Mwijaku nimalize na ile.
Utaingilia tuseme kwani usiingilie?
Sawa, tumalize hili hapa.
Nimalize na ile hapa. Mwijaku, ngoja nimalize kidogo mwaka wangu mwisho. Juzi imetrend video ya wewe Baba Levo kukurekodi kimya kimya. Unaisifia ile show ya Diamond ya Ureno ile ya Afro Nation ile kwamba pale mwenetu kaua.
Pale kakata mazungumzo. Angeweka yote. Mimi nilikuwa naambiaje? Katika kila show mimi nafanya matamasha makubwa. Matamasha kama Fiesta, matamasha makubwa Serengeti Festival, matamasha makubwa.
Sasa utafanisha na Afro Nation?
Ngoja nimalize basi, no, basi ongea wewe. Wewe umeniuliza sasa mimi naanza kujibu, nataka kujibu.
Haya, twende.
Kwa hiyo kwenye matamasha yote kuna utangulizi. Nikaambia yeye kaikata, nikasema kwenye wasanii wa utangulizi wadogo amefanya wonders. Ndio maana yule kapandishwa mchana jua kali. Kapandishwa mchana jua kali ni mchana jua linawaka.
Saa 1 na dakika 25.
Angalia Burna Boy kapanda saa ngapi? Wewe vipi? Nina ushahidi.
Amepanda saa 6 kamili ratiba.
Angalia, sio ratiba wasanii wa jamani, sio
Si wasanii. Si wasanii.
Kwa hiyo Mwijaku
ratiba.
Dakika
Nisikilize.
kama ni Fiesta ile ni Spanyota.
Sasa basi ongea afu na mimi niongee. Ongea maliza niongee.
amepanda saa 1
Ngoja, haya ongea Mwijaku, haya ongea.
Haya, ukishamaliza.
Hayo.
na dakika 25.
Ngoja mmalize wote afu niongee.
Kapanda saa 1 dakika 25.
Alafu mimi si amesema tuongee kwanza eh? Alafu kingine pia kampandisha mpaka kapanda na vocalist. Haya ongea, tushamaliza.
Mmeshamaliza? Mmeshamaliza. Wasanii wadogo siku zote wanapanga mchana.
Unapanda.
Fiesta tunazunguka mikoa yote. Underground tunawapandisha mchana.
Spanyota.
Tunawaita Spanyota. Spanyota akitaka kupanda anaweza akamfuata mtu kama Billnass. Billnass, nikipanda juu nakupa milioni 20, milioni 10. Wewe njoo pale unipe hype, alafu rudi zako kukaa kwenye stage.
Mwijaku rudi hivi kidogo. Hapa hivi kidogo. Yes.
Anachukua mtu hela yake, anapanda. Yule ni underground. Kapanda pale akamonga mtu akaja pale nani ufuka nani pale.
Vocalist.
Kapanda kampa. Lakini angalia namna alivyopanda kwenye stage na namna Burna Boy alivyoimba. Huwezi kupanda kwenye stage unawafokea watu, unawamwagia maji makelele. Imba.
KASI Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya KASI Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!